Kuna gavana mmoja aitwa Natembeya. Huyo gavana ametukosea sana heshima watu wa Lamu East. Amesema si sheria vile rais alivyofanya, ati Rais William Samoei Ruto amesema huku kuna shida, kuna mtoto kama pale Karneni atafuta passport, yuenda akirudi miezi na miezi hapati kwa sababu ya vetting, kwa sababu ya hivi, utafuta ID. President akasema tutoe mambo ya vetting. Watu wa huku nao ni Wakenya kama Wakenya wengine. Sasa huyu Natembeya amesema ati sisi lazima vetting iweko kwa sababu Al-Shabaab waliingia pale Mangai, tukiondoa vetting Al-Shabaab wataingia kote. Sisi watu wa Lamu ni tuna uficha wa Al-Shabaab au sisi ni Al-Shabaab, ndio maana hatufanyiwe vetting. Sisi kaka tumwambie hivi, nataka nimwambie Natembeya anisikize kwa makini, tena afanye heshima yake. Sauti yake akizungumza mwanzo azungumzi kama mwanamume. Nataka mimi nipambane naye. Mimi najua shida yangu ya watu wangu wa Lamu Mashariki. Wale Al-Shabaab waliokuja safari hii hawakuja kwa miundo wanaokuja kama kitambo. Wale Al-Shabaab nasema, wale wanaosema sisi tufanywe vetting ni wao ndio wamewaleta kujustify their point kwamba sisi tuendelee kunyanyaswa miaka nenda miaka rudi. Itakuwaje Al-Shabaab aje dakika kidogo aje atoe tende atoke? Al-Shabaab yule siku zote wakija hawaji hivyo, mbona sahihi president kusema hivi na wao kusema hivi, ndio sasa Al-Shabaab watokeze. Hawa watataka DCI wachunguze, wampeleke huyu akaandike statement, aseme wale Al-Shabaab wametoka wapi. Sije wametoka huko kwao, hawakutoka Somalia. Security issues ni very sensitive. Waachane na Lamu Mashariki.
Mikutano yetu mingi wanaume huwa hawaji, wanawake ndio. Kwa hivyo wanawake, shikamaneni. Ule uvumi ambao uko tunataka tufanye hivi na hivi, jaribu kushika imara. Aliye ndani ni mama. Sidhani kwamba wewe mama utatoa nafasi mama atolewe ndani ya nyumba yake aekwe mtu ambaye hujamuona natija yake.
Nasema kwa upande wa basari za secondary ama za high school zimetoka. Kwa hivyo tungeomba wale wazazi wafuatilie basari za watoto wao mashuleni kwa mapema kabla shule hazijafunguliwa, ili tupate malalamishi kwa mapema ili na tuweze kushughulikia. Na kwa upande wa college na university tuna matumaini wiki ijayo, Mungu akipenda, tutakuwa na hiyo pesa, na inshallah muda unapoingia hizo pesa tutaweza kupeana hizo basari.
Vijana nawahisi sana katika siasa. Katika siasa, siasa ni katika miongoni mwa maisha. Siasa muhimu sana. Siasa ni maisha yako. Nikisema siasa ni maisha yako ni vipi? Siasa ni maisha yako kwamba